Ni ratiba ya kombe ya shirikisho barani Afrika ambapo viwanja tofauti tofauti vitakwenda kuwaka moto siku hii ya leo, ambapo ikumbukwe moja kwa moja katika mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku hii ya leo itakuwa ni mchezo kati ya klabu ya soka ya Al Masry ya kutoka nchini kwa Misri, ambapo moja kwa moja wanakwenda kukiwasha dhidi ya klabu ya soka ya Simba kutoka nchini Tanzania. Kumbuka moja kwa moja ni mtanange wa kwanza kabisa ambapo Simba wao wanaanzia ugenini kuhakikisha kwamba watapata matokeo ambayo yatawafanya wao waweze kufanya vizuri kuelekea katika mtanange na uwezo kufuata. Kumbuka klabu ya soka ya Simba wanaingia katika mchezo huo wakiwa ni favorite zaidi mara baada ya kuweza kuwa vinara wa kundi lao waliomaliza katika hatua ya makundi, na hivi sasa wanakwenda kushiriki katika hatua hiyo ya robo finali. Moja kwa moja Al Masry wao walikwenda katika mchezo huo wakiwa katika nafasi ya pili, waliomaliza katika nafasi ya kundi. Lakini kumbuke hizo timu zote katika ligi zao, ambapo moja kwa moja kwa upande wa klabu ya soka Simba katika ligi ya soka Tanzania bara wao wanashika nafasi ya pili, huku kwa upande wa klabu ya soka ya Al Masry wao wanashika nafasi ya nne nyuma ya Pyramids, Zamalek pamoja na Al Ahly ambao wao wanashika nafasi ya nne. Kumbuke bonge moja la mechi siku ya leo. Hii ni mara baada ya kuweza kushuhudia katika ile mitanange iliyoweza kupigwa hapo jana katika mitanange ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haupitwi na matukio na matokeo yote ambayo yataendelea katika kiwanja hichi ambapo mchezo wa siku ya leo. Kumbuka mara baada ya mchezo huu klabu ya soka Simba wataikaribisha klabu ya soka Al Masry kutoka nchini Misri ambapo watakuja moja kwa moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika wiki inayokuja siku ya Jumatano, ambapo utakuwa ni mchezo wa mwisho kisha kwamba je, Simba wataweza kuishia katika hatua ya robo finali kama walivyofanya katika misimu mitano mfululizo, ama watakwenda katika hatua inayoweza kufuata kama ambavyo wamekuwa ni plani za kila timu kuweza kusogea mbele. Kumbukwe mara ya mwisho timu ambayo ilishiriki na ikasogea mbele katika michuano hiyo ya kombe shirikisho ilikuwa ni klabu ya soka Yanga, ambao wao walifika mpaka hatua ya fainali ya kombe hilo la shirikisho. Lakini kwa upande wa klabu ya soka Simba nakwambia kwamba wao lazima waweze kuleta kombe taji ambapo litaletwa msimu huo, ambapo moja kwa moja ni bonge moja na mechi itakwenda kushuhudia siku ya leo. Wewe tuambie tu unatufuatilia ukiwa wapi na unadhani matokeo ya mwisho yatakuwa vipi kuelekea katika mtanange huu wa siku ya leo. Weka maoni yako hapo chini, nasi tutajaribu kupitia maoni ya mtu mmoja mara baada ya mwingine. Na kama ndio mara ya kwanza kutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment hapa hapa Hashim Online TV. Asante.